Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, wakimbizi nchini Tanzania wapata ugeni mzito kutoka Umoja wa Mataifa. Simulizi chungu na tamu za wazazi wawili nchini Malawi za washangaza wengi. Na leo katika mashinani tunakutana na baba mzazi akizungumzia faida ya mafunzo yaliyotolewa na UNICEF Tanzania kuhusu umuhimu wa kina baba kuhudhuria kliniki wakati wa ujawazito na baada ya mama kujifungua. Baki nami. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Na mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti 16 mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Naibu Kamishna Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Volker Turk aliyeko ziarani nchini Tanzania amekuwa na mazungumzo na wakimbizi na pia viongozi wa serikali nchini humo. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Ugeni katika kambi ya wakimbizi ya Nduta mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania, na tumbuizo hizi ni za mapokezi ya mgeni huyo ambaye si mwingine bali ni Volker Turk, naibu kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Lengo la ziara yake ni kujadili na serikali, wadau na wakimbizi changamoto na suluhu za kusaidia wakimbizi waliopata hifadhi nchini humo, wakiwemo wale wanaotoka Burundi. Baada ya tumbuizo ambayo pia alimpatia fursa ya kuingia kilingeni na kupiga ngoma, Bwana Turk aliambatana na wakimbizi kujionea hali halisi kambini humo, ikiwemo kituo cha kusajili wakimbizi wanaorejea nyumbani Burundi kwa hiari. Baada ya ziara hiyo huko mkoani Kigoma, alirejea jijini Dar es Salaam ambapo nimezungumza na mwenzetu kutoka kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa Stella Vuzo ili kupata kwa kina zaidi yaliyojiri.
Volker Turk amekutana na viongozi wa serikali kwa ajili ya kujadili masuala ya ulinzi wa wakimbizi wapatao 340,000 ambao wapo nchini Tanzania. Na kama tujuavyo, wakimbizi wengi hawa wanatokea Burundi na kutoka nchi ya DRC Congo. Na katika mojawapo ya ujumbe anaozidi kuutoa ni kwamba swala la wakimbizi kurejea nchini mwao linatakiwa liwe ni kwa hiari na ni haki yao, lakini wanaweza kufanya maamuzi kwa kupata taarifa sahihi kuhusiana na hali halisi ya kule wanaporudi. Na vile vile taarifa hii pia inasisitiza kwamba serikali ya Tanzania imeihakikishia UNHCR kwamba huo uamuzi wa wakimbizi kurudi kwa hiari utaheshimiwa.
Ghasia za kupindukia, umasikini na ukosefu wa fursa sio huchochea uhamiaji holela wa watoto kutoka maeneo ya kaskazini mwa Amerika ya Kusini na Mexico, bali pia ni matokeo ya watoto kufurushwa kutoka Mexico na Marekani, imesema ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Nchini Guatemala, pilikapilika katika moja ya vituo vya kupokea wahamiaji. Idadi kubwa hapa ni vijana na msichana mmoja amemkumbatia kakake mkubwa ambaye amerejeshwa nyumbani. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Guatemala, Honduras na Mexico ni nchi ambazo kwazo watoto wanalazimika kukimbia ili kuokoa maisha yao. Mary, mmoja waliorejeshwa, anasema
Aquí en el departamento, en el área,
Hapa kuna ghasia nyingi. Mtu mmoja anafariki dunia kila baada ya siku 3 au 4. Ni hatari sana kutoka nje usiku saa 3.
a las 9 de la noche ya es muy peligroso.
kijana mwingine kwa jina la Zoe ambaye babake alimsaidia kuondoka akafunguka.
Eso fue, mi papá lo hizo por un cuidado de nosotros, porque él quiere una vida mejor para nosotros.
Baba yangu alifanya hivi ili kutulinda kwa sababu anapenda maisha yetu yawe bora.
Cualquier papá desea eso, ¿verdad?
Kila baba anatamani hivyo kwa watoto wake.
Para sus hijos.
Kwa hiyo nilimwambia nataka kuondoka hapa kwa sababu tunaishi kwenye nchi hatari.
Entonces yo le dije a él, yo quiero salir de aquí porque en el país donde nosotros vivimos es muy peligroso.
Awali ilikuwa tulivu lakini si hivyo tena.
Antes era tranquilo, pero ahora no, ahora lo que más se escucha son muertes de jóvenes, así como mí.
Kile unachokisikia kila wakati ni mauaji ya vijana kama mimi.
Akinukuliwa kwenye ripoti hiyo iliyopatiwa jina waliofurushwa Amerika ya Kati na Mexico, mwakilishi wa UNICEF kanda ya Amerika ya Kusini na Caribbean Maria Cristina Pasevela Amesema vijana wengi wanaorejeshwa nyumbani kutoka Mexico na Marekani hukabiliwa na unyanyapaa kwa kuwa mipango yao ya kuhamia nje ya nchi haikufaulu. Hali kadhalika ghasia na pia umaskini, huwa wanachukua mikopo kufanikisha safari za nje, na kwa kuwa wanarejeshwa hujikuta hawana pa kufikia wala pesa za kujikimu.
Punde ni mashinani ambapo tunakutana na baba mzazi akizungumzia faida ya mafunzo yaliyotolewa na UNICEF Tanzania kuhusu umuhimu wa kina baba kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito na baada ya mama kujifungua. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele. Ukosefu wa vituo vya afya vijijini nchini Malawi ni changamoto kubwa kwa wanawake ambao hulazimika kutembea umbali mrefu kwa ajili ya matibabu au kujifungua. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Mary James Temani mwenye umri wa miaka 18 ni miongoni mwa waathirika wa ukosefu wa huduma hizo kwa kuwa alipoteza mwanaye pekee wakati wa kujifungua. Akisimulia kwa simanzi kisa hicho,
Ati zina linali nalo ndipasi.
Nilihisi kwamba moyo wangu unavunjika.
Kwa mwana sinatani sanayang'ana kuti analira kuti kampasire zinalo.
Nilikuwa tayari nimepanga jina la kumpatia mwanangu, ila hakuweza hata kufungua macho yake wala kulia. Hivyo tukabakia na jina.
Nchini Malawi kuna changamoto.
Kuti anabadwa siku la Mulungu. Anabadwa mamawa chama 7 koloko.
Nilivyokaribia kujifungua, nilimwambia dada yangu tuanze safari ya kuelekea kwenye kituo cha afya.
Mwana anabadwa anali ofoka, sanalira, sanayang'anaso.
Ni umbali mrefu na tulitembea kwa mguu.
Kenako
Mtoto alipozaliwa alikuwa dhaifu sana na hakulia.
adokota ayesayesa njira zawo kuti mwana atani akhale bwino.
Wahudumu walifanya kila njia ya kumwokoa, lakini jioni wakaniambia kuwa mtoto alifariki dunia.
Ampopera mmene akaziwira zawozo.
Nadhani hiyo ilitokea kwa kuwa hakukuwepo na wahudumu wa kutosha.
Kenako tinakhala pamene pakudikira moyo wa mwanawo mpaka na 4 o'clock. Pamene akatiuza kuti nyamukani muzipita ku pirimiti kwa mwana sali bwino.
Hata hivyo, hivi sasa mambo yanabadilika kwa kuwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limekarabati hospitali ya Zomba na wakunga wamepatiwa mafunzo. Patuma Sanudi mwenye umri wa miaka 26 amejifungua salama mtoto wake kwenye hospitali hiyo na ndoto yake ni
Napenda huyo muuguzi kwa sababu napenda vile walivyo.
Kwa mujibu wa ripoti ya UNICEF ya mwaka 2016, asilimia 23.1 ya watoto wachanga nchini Malawi hufariki dunia kutokana na magonjwa ya
Na sasa ni mashinani ambapo tunakutana na baba mzazi akizungumzia faida ya mafunzo yaliyotolewa na UNICEF Tanzania kuhusu umuhimu wa kina baba kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito na baada ya mama kujifungua. Karibu.
Kwa majina naitwa Victor Sukila Malango, ni mzazi, nina watoto wawili. Mimi hapo awali mtoto wa kwanza baada ya mke wangu kupata ujauzito nilikuwa sijui umuhimu wa kuhudhuria kliniki na mke wangu, kwamba inatakiwa mimi mzazi baba nihudhurie pamoja na mke wangu. Na hapo alikuwa ameanza akifikia miezi 6. Wakati huo tulikuwa hatujui kwamba umuhimu inatakiwa baba na mama mshirikiane. Anapopata mama ujauzito kuanzia miezi 2 uanze kuhudhuria kliniki kujua afya ya mama pamoja na mtoto aliye tumboni. Baada ya kuanza huu mradi umeanza mke wangu akiwa amejifungua mtoto wa pili mwaka jana mwezi wa 5 ndipo tulipoanza kuhudhuria hiki kwenye kikundi cha unasii. Hivyo nimeona mabadiliko makubwa sana tofauti na awali. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na uzito ambao ulizishi, lakini kwa huyu mtoto wangu wa pili nimeona kuna mabadiliko makubwa, kila napoenda kupima kilo zinazidi kuongezeka. Hivyo basi mimi kama baba nimeona kwamba kliniki kuna mafunzo mazuri pamoja na kwenye vikundi vya unasii.
Naam, kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa New York, mimi ni Patrick Newman.